Zipo fedha za mikopo ambazo zilitolewa kwa mujibu wa bajeti ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania takriban bilioni 573, bilioni 570 kwa maana ya wanafunzi wa ndani na bilioni 3 kwa maana ya wanafunzi ambao walipata kudhaminiwa na serikali kwenda kusoma nje. Lakini baada ya mgawanyo wa fedha hizo pale bodi ya mikopo bado haikukidhi matarajio ya wanafunzi wengi. Ni takriban wanafunzi 42,000 tu walioingia katika mikopo hiyo. Na baada ya malalamiko mengi na kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu sana, jambo hilo baada ya kujadiliwa bungeni, mama akaongeza fedha nyingine na kiasi hicho kikaenda bodi, na bodi imeendelea kupangia mkopo wanafunzi wengi ambao walikuwa hawajapangiwa bado. Itakumbukwa kwamba miaka mingine yote huwa kuna batch tatu za mikopo, batch 1, batch 2, batch 3. Lakini awamu hii kwa sababu ya usikivu wa Mama Samia Suluhu Hassan tumekuwa mpaka na bachi ya 4, bachi ya 5 na bachi ya 6. Na kufuatia ongezeko hilo la kiasi cha pesa ya mkopo kutoka wanafunzi 42,000 ambao walikuwa wanakusudiwa kupata mkopo mpaka sasa wamekwisha kupata wanafunzi wa mwaka wa kwanza 68,000 na kiasi na zaidi. Lakini makadirio ya bodi ya mikopo ni kufikia wanafunzi wa mwaka wa kwanza 71,000. Ndio maana hata dirisha la kukata rufaa limefunguliwa tena. Mimi kama waziri wa mikopo, kwa niaba ya wanufaika wa mikopo serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwanza tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usikivu wake.
Mama Yuko Kazini.